Hello guys, hello guys. He. Yule bosi wa Malindi, kwani yeye ni jini? Huyu mwanamke anakuja na fimbo ya kitembea, akitembea hivi, akitembea hivi. Kina Dangulo wakikuja, Masai wakikuja, anatimua mbio mpaka anashinda mbio ya Masai. Huyu mwanamke lazima si mtu huyu. Yani anatimua mbio, anawacha mkwajo wake, ana nini? Anashinda kina Masai mbio, na vile anaonekana ameumia huku, ameumia huku. Kwani hakuwa ameumia ama hizi ni jini ya nagani jamani? Eh? Si nilikuwa nimeachilia ametolewa meno na Chisaka. Nilikuwa nimeacha ameng'olewa makucha ya miguu. Nilikuwa nimeacha amekatwa sikio. Yaani anaongea hata ni kama hajatolewa bado meno. Maanake sauti yake inasikika kweli kweli. Unajua kama hauna meno, kama mimi nishakuwa bila meno miaka mingi pale nyuma, ungesikia ninaongea dhadha, eh? Dhadha. Nyinyi kama mtaniletea watoto wenu, lazima wenyu ndio nitatoa. Kama mtaniletea watoto wangu. Yeye anaongea kwa lugha kabisa. Anaongea kabisa. Alikuwa ametolewa meno kweli? Eh? Nauliza tu swali. Maanake niliachilia Chisaka amemtoa meno, niliachilia amekatwa sikio, nikaachilia ametolewa makucha ya mguu. Na mbio yake imeshinda hata ya sungura. Halafu nyinyi mumeona nyumba yake? Nyumba ya kifahari iko ndani ya msituni. Iwe mimi hata mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa. Alafu tuweze tukawalaumu kina Dangulo. Juu nimeona kuna mtu mwingine amesema jamani, munakuja kuchelewa. Sasa mtoto wa wenyewe ashatolewa kafara already. Mimi siwezi kawalaumu. Manake kweli wanajitahidi, wanaweka kamera. Lakini najua hawezi wakakaa karibu na kamera, lazima wakae mbali kidogo. Ile kitu inastahili nao watu ni kukuwe na mishale wanaweza wakairusha wakiwa na mbali sana. Alafu Dangulo unastahili Masai wengine kama watano, manake hawa criminal wako wengi zaidi yenyu nyinyi. Kwa sababu sasa angalia, watu wametumwa mbio wakiwa makrimino wengi, lakini mumeshika mmoja pekee, kwa sababu hamungeweza kuwafikia wale. Na Mungu kweli anawapenda, maanake mnatimua watu wako na gun. Mnatimua watu ambao wako na vitu tofauti zinaweza zikawadhuru. Yani najaribu kuimagine like you know, kama wewe hauko pale unasema I wish wangefanya hivi. And so ninasema yani like kama kungekuwa na watu wengine wako mbele, huko mbele sasa, wangetoroka hivi washikwe pale mbele na nyinyi mtoke na nyuma, wote wangeshikwa na hakuna mtu angegeuka hapo. Hamuna hata kabisa. Guy, mimi nimestuka, nimeshindwa. Guy, kwani hii kunaendaga aje? Eh? Hebu tazameni hii video. Itazame hii video. Hii video itazame vizuri uangalie. Hii maneno gani jamani inaendelea Kenya yetu jamani? Huyu mama ameua mtoto innocent na amekunywa damu life life. Yani huyu mama amekunywa damu, damu ameinywa life life. Alafu nyumba yake ni hiyo mnaiona hapo hapo juu. Tazama hapo juu hapo, hapo ile nyumba yake hapo hivyo. Hapo mahali mnaiona hapo. Mnaiona hiyo? Hiyo nyumba yake pale hivyo.
Nyumba ya kifahari na iko ndani ya msituni, na ilijengwa aje ndani ya msituni? Kwani Molo hakuna wenye wamiliki kwa msituni? Wamiliki wa msituni ni nani? Ni serikali? Ni wanakijiji? Ni county? Alipataje kujenga pale katikati ya msituni? Criminal original. We, nimeshtuka sana. Ameinywa damu life life. Na akasema hii si tamu kama ile aliyoinywa, ile ingine ilikuwa tamu. Yaani hata leo hana haja ya kutoa kidney, hana haja ya kutoa macho ama mkono ama sikio ama meno. Haja yake amemuua yule mtoto kwa niaba ya Dangulo. Haja yake amemuua ule mtoto kwa mahasira ya watoto wake hajapata. Sasa mimi nashangaa kuna nini? Guys, si mtu yote hata serikalini ajitokeleshe tu asaidie hawa vijana wamejitolea, vijana wamejitolea kabisa, wadogo. Vijana wadogo wamejitolea kabisa kupigana na magaidi. Watoto wengi nimeangalia watoto wengi wamepotea kwanza hii August. Watoto wengi tena walikuwa wanaelekea shuleni. Mtoto mmoja amepotea Nairobi, lakini amepatikana wapi? Mombasa. Mnakumbuka hata watoto ambaye walipatikana pale kwa msituni na Masai. Walikuwa watoto wawili na walisema basi lao lilisimamishwa na wote wakaambiwa wainame chini na kujistukia, walijistukia msituni, hawakujua vile walifika pale. Hii ni kuonekana hata mwenye alikuwa anapeleka hiyo basi ya shule alikuwa kimoja na hawa watu. Kwa sababu hakuna vile basi inaweza simamishwa, wewe unaachwa na watoto wanachukuliwa, alafu unasimamisha basi aje? Unalisimamisha basi namna gani? Basi ya watoto wa shule unaisimamisha na unajua haifai kusimamishwa, inaenda shule. Na wale wasichana walisema wamekaa msituni wiki 3 nzima hawakuli, walikuwa wanajiziwa tu. Hii Dangulo, hii kazi ni ngumu. Na wewe sasa ndio target yao jamani. Tunakuombea, lakini kama mishale inaweza nini kuproduciwa, na kwambia tungekuwa tumesha produce. Manake hiyo ndio sasa saizi unastahili, kwa sababu hufai hata kukaribia watu tena. Hao watu wako na magani ziko na nini? Kwa sababu hao watu mkiwaonea mbali before watoe mtoto wa watu uhai, na kuna Masai ambao wanajua hiyo mambo ya mshale, hiyo wanapita na wao kabisa kwa umbali kabisa. Hii manake mimi nimeshindwa kuelewa. Unajua baka nimefika mahali nimesema sidhani nitakuwa nikiwatch hizi vitu tena. Manake nashindwa kulala kabisa. Yaani nikitazama hivi nashindwa kulala. Afadhali nitakuwa tu nikiwatch I think ile normal loyalty. Manake hii hapana. Mtoto kwanza ukiwa na utu jamani, ukiwa na utu. Yaani anainywa na anakunywa mpaka damu. Huyu ni mtu kweli? Sijui kama nyinyi mumeona kama mimi. Yule ni kama jini kabisa. Unakulaje, unakunywaje damu ya mtu kabisa? Na mimi najua hata kwa Wakikuyu wakikunywa damu inaitwa muma. Inaitwa muma. Na hiyo muma ukikunywa ni kama yani mnafanya maagano. Ni kama kufanya maagano. Kwa hivyo ikuwagi kitu mzuri hata kidogo. Kai. Alafu tena kitu moja yani nimesema kwani ni miracle. Mimi niliacha brother ya Dangulo Solo amenini, ameuawa jana. Juu alidunga dungwa na visu tena wakaweka pisu. Kwani hakufa? Miracle still happen. Kama ako hai hata mimi nimeshangaa. Lakini I think wamemuumiza miguu hawezi akatembea. Lakini huyu mama hataki kumuua manake bado anataka watoto waambiwe mahali watoto wako.
We, hey jamani, watu wangu, kama kuna usaidizi tunaweza saidia huyu mtoto anaitwa Dangulo na Masai timu yake, we need to act faster. Lakini kama Masai kadogo nataka jamani katafutwe juu kale kako sharp sharp. Kangekuwa pale najua wangeshika hata wawili, watatu pale. Ako kanaluka kama sungura, kangeshika hata huyo kwanza juu kama wangeshika huyu sijui ni bodyguard wa huyu mama huyu gaidi. Washike kwanza hao watu wawili, kama ingekuwa ni target ya kushika hao watu wawili hivi. Wangewachana na haka wafuatilie wale wawili pale. Ingekuwa mambo mazuri sana. Juu kama wangefuatilia hawa tu watu wawili, hawa tu wawili kwanza wale. Yule bosi na huyu mama huyu. Ingekuwa jambo mzuri sana. Juu ule hata ameshikwa ule ni mtu anapewa mboka tu. Ni mtu anapewa mboka. Na yule mama si ni mkali. Mimi sijai kai ni mkali. Oh, ya. Anyway, hebu barikiweni na mkuwe na usiku mwema.